Ndugu Wanakorogwe, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa kwa wananchi wote kuhusu utatuzi wa changamoto ya vituo vya abiria vya kosta na bajaji wilaya Korogwe. Kufuatia kuwepo kwa malalamiko ya matumizi ya vituo vya kupakia na kushusha kutoka Jumuiya ya Wasafirishaji wa Kosta mkoa wa Tanga Teramia na Chama cha Waendesha Bajaji Korogwe kuhusu matumizi ya vituo hivyo, Kamati ya Usalama wilaya Korogwe imefanyia kazi changamoto hiyo pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe kuitisha kikao cha wadau wa usafiri kilichofanyika tarehe 27 mwezi wa 7 2021 kilichoshirikisha ofisi ya mkurugenzi halmashauri wilaya Korogwe, Korogwe mjini, mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa ardhi LATRA, viongozi wa jumuiya ya wasafirishaji wa Kosta mkoa wa Tanga Teramia, chama cha waendesha bajaji Korogwe na maafisa biashara. Baada ya kikao hicho, kama mkuu wa wilaya ya Korogwe nilitembelea vituo vyote vyenye mgogoro tarehe 28 mwezi wa 7 2021 ambavyo ni NMB, Uwanjani, Mwembeni, Mtonga na Msambiazi. Aidha, kwa kuwafikiria wananchi walio wengi waliokuwa wanapata tabu ya vituo vilivyofungwa vya kushusha na kupakia abiria na kutokana na umbali wa stendi na kuwa gharimu ongezeko la nauli, kama mkuu wa wilaya niliweza kwa nafasi yangu kufanya marekebisho yafuatayo. Utaratibu mpya wa vituo vya abiria. Majengo. Kituo hiki kitatumika kushusha abiria wanaotoka stendi kuu ya Kilole. Uwanjani. Kituo hiki kitatumika kushusha abiria wanaotoka Mombo kwa dakika 3 tu. Mtonga. Kituo hiki kitatumika kupakia na kushusha abiria wanaotoka mjini kwenda Mombo. Aidha, hakuna kushusha abiria kwa upande wa pili wa kituo hiki kwa abiria wanaotokea Mombo. Abiria hawa wanaweza kushukia kituo cha Uwanjani. Vituo vilivyofungwa toka awali ambavyo havina mabadiliko ni kituo cha NMB, kituo hiki kimefungwa bado, kituo cha Mwembeni na kituo hiki pia kimefungwa. Kuhusu stendi, gari zote, mabasi makubwa na kosta zipakie na kushusha stendi mpya ya Kilole kama ilivyokwisha amuliwa awali na uongozi wa serikali uliotangulia. Usafiri wa bajaji. Bajaji zitafanya kazi kulingana na mipaka ya halmashauri ya mji na halmashauri ya vijijini kwa mujibu wa maelekezo na masharti ya leseni walizopewa. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kuwatahadharisha wananchi dhidi ya ugonjwa wa corona COVID-19. Kamati ya usalama inaelekeza kwa madereva na abiria wote wa vyombo vya usafirishaji ikiwemo mabasi makubwa, kosta, hais, bajaji na bodaboda kuzingatia maelekezo ya serikali ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona COVID-19 kwa kuhakikisha kila dereva na abiria wote ni lazima wawe wanavaa barakoa wanapotumia vyombo hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza.